نحن لما قال ربنا وسيدنا ورزقنا وباعثنا ونصيرنا ومن إليه مصيرنا وولي النعمة علينا من الشاهدين وله من الذاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم تبنا إليك وندمنا يا وهاب. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وشفاء لصدورنا وجلاء همومنا وغمومنا وكفارة لسيئاتنا وذهاب أحزاننا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار أبدا ما أبقيتنا، واستعملنا به سرا وعلانية. اللهم واشف به مرضانا وعاف به مبتلانا وارحم به موتانا وأحيانا وتمم به نعمك علينا شاهدا لنا لا شاهدا علينا، وانظر برحمتك إلينا برحمتك يا أرحم الراحمين. وَأَنفِقُوا فِى سَبِيلِ ٱللَّهِ, toweni kwenye ndia ya Mwenyezi Mungu. Uislamu wahimiza sana kutoa kuliko kupokea. Kila mahali ni kutoa, hakuna mahali pokea. Na ndio utaona kwamba huoni kwenye makanisa maskini, kwa sababu hakuna kutolewa kule. Kule hupewa wale mapadhiri, hakuna kupewa maskini wala kupewa nini. Lakini Uislamu waangalia maslaha ya wanyonge. Wanyonge wamepewa kipaumbele saa zote, ni kutoa, ni kutoa. Nani wapewao? Ni wale ambao kwamba ni wanyonge au kwenye ndia ya Mwenyezi Mungu. Ndia ya Mwenyezi Mungu ni projects za dini. Ndia za Mwenyezi Mungu ni wasimamiao ma project ya Mwenyezi Mungu. Iwe wewe saa zote nyinyi malenga, mumlenga Mungu. Ndio Mwenyezi Mungu asema waanfiqu fi sabilillahi wala tulqu biaidikum ila tahluka, musitie mikono yenu kwenye maangamivu. Hapa waambiwa maansari wameshajitolea kwa kila kitu, wakaona sasa washafanya kazi ya Mungu, basi sasa ni kutuma pesa, ni kuangalia maslaha yao, wakaiweka kando dini, wakaambia huko ni maangamivu, ni kujitia kwenye maangamivu. Dini ni commitment, dini ni saa zote, hakuna time ya kwamba mtaketi msitowe tena. Hiyo wala tulqu biaidikum ila tahluka. Aya hii ni hutafsiriwa makosa saa nyingine kama kwamba usijitie kwenye tabu. Uislamu haikubali fikra hiyo. Hakuna taabu ambayo kwamba itamshinda Mwenyezi Mungu. Kwenye vita watu wameingia kwenye vita Badri, watu wamekwenda hawana viatu vya kuvaa, hawana panga, na wamekwenda vita na wale wana silaha kamili, wana mafarasi, wana panga, wana nini, la wale hawana chochote. Mwenyezi Mungu hawakusema Hawakuambiwa wala tulqu biaidikum ila tahluka. Uislamu haukubali wewe utaingia kwenye vita. Almuhimu ni lile jambo, ni ile cause, wathabit alaqdama in laqaina. Mwenyezi Mungu ndio mwenye kuzithubutisha nyayo zenu, na sio kwamba maangamizi ni kila hatari. Na mara nyingi maangamivu huwa ni kuwatawajibu, yakatokea maangamivu. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, anfiqu fi sabilillahi, toeni kwenye njia ya Mwenyezi Mungu, msiate kutoa mkawa wanyonge. Ibn Kathiri yasema katika tahluka ni aliqama ala dhambi, ni kudumu kwenye dhambi na kukata tamaa na rehema ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu kila kitu chaendeshwa na Mwenyezi Mungu. Usione kwamba binadamu aweza kufanya kitu chochote. Kisha mwisho wa aya hii ni Mwenyezi Mungu asema wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin. Fanya wema, kila ukifanya wema Mwenyezi Mungu utaingia kwenye vipenzi vya Mwenyezi Mungu. Kisha hapa twaingia wa atimul hajja wal umrata lillah. Tumetoka kwenye saumu, tumetoka kwenye swala, tukaingia kwenye saumu, sasa tuingia kwenye hija. Na hija hapa kuna ikianza tu wa atimu, kutimiza ibada. Siku zote yataka ifanywe kisawasawa. Kwenye swala ombea wa aqimu swala, simamisha swala, uambii swali. Swala yataka kusimamishwa, yataka kujua tahara, yataka kujua udhu, yataka kujua sharuti za swala kabla hujaingia kwenye swala. Kisha yataka kujua hukumu za swala, ndio ukaambiwa waaqimu swala. Na nyuma huku tuliambiwa kwamba wa innaha la kabira, swala ni kitu kikubwa sana. Kwenye hija Mwenyezi Mungu anasema wa atimu, timizani, ifanye kinamna yake. Tena si hija peke yake, wal umrata, na umra. Hivi ni vitu vimoja, kisha ni vitu mbalimbali. Hija na umra zimefanana na hazikufanana kwa sababu ni amali mbalimbali. Hija ina siku zake, alhaju ashhurun maalumat.
Na umra haina siku, siku yoyote wafanye. Na watu wamekhtalifiana, wanazuoni mbalimbali wamekhtalifiana, kama Abi Hanifa na Imam Malik kwao ni sunatu muakada umra. Imam Shafi'i na Hanbali wasema ni wajibu, kwa sababu imekuja pamoja, ni maatufu, wa atimul hajja wal umrata. Na kisha ile hija yenyewe waweza fanya umra kwenye hija, kwa sababu lazima ufanye na umra, ni wajibu, na itakuja hapa mbele namna kuifanya ile hija na umra. Na hija ni ibada kubwa sana. Man haja walam yarfuth rajaa min dhunubihi kayaumi waladatu ummu. Mtu akafanya hija asichafue hija yake, asiharibu hija yake, basi atarudi kama sura aliyotoka kwa mamake. Ndio kwamba ukifanya hija unasibishwa na ile amali. Ukiswali huambiwi wewe ni musalli, ukitoa zaka huambiwi wewe ni muzaki, lakini ukitoka hija huitwa alhaji. Ile title yako ibakie, sababu ni kubwa sana. Laisa lahu jazaun illa aljanna, hakuna jaza isipokuwa ni pepo. Ndo akawa aitwa ile title ili abakie nayo. Na ikiwa hija ni ikiwa mabrur, utaiona alama yake. Alama yake itakuwa wewe siye tena yule ukijulikana. Lakini ikiwa hija haikukubadilisha, jua bado wewe yatakayoenda nyingine na nyingine na nyingine mpaka upigwe na jiki ya kalika. Wengine watu wengine wataka na ile jiki ya kantena nzima. Wengine ni mambo ya Mwenyezi Mungu tu, papa tarfata ain. Wa atimu alhajja wal umrata lillahi. Hapa kuna zilma ziwili, atimu kisha lillahi. Lillahi ni kuonesha ukifanya ibada hija iwe ni kwa sababu ya Mwenyezi Mungu tu, isiwe wewe hija yako ukisikilia kule wataka kupiga maselfie ukiletea watu, itiwa watu wakujua kama unkwenda hija. Kuna watu huharibu ibada zao kwa hizi mobile tu. Wewe uko Arafa, wewe uko mbele ya Alkaaba, wewe uko wazungumza na Mwenyezi Mungu saa zote, uko moyo hauko pale. Wa atimu alhajjata wal umrata lillahi mukhlisina, yataka ikhlasi, ujitakase kabisa.
Fa in uhsirtum. Sasa hapa ukitokea condition ya kuwa wewe umeziwiliwa kama alivyoziwiliwa Mtume katika Hudaibia, akawa yeye hakuweza kufanya umra. Baada ya sulhul Hudaibia alirudi, lakini kwa kuwa ameziwiliwa na amefika kwenye Hili al-Haram na amekwenda na vitindwa vyake vimefika mpaka pale, ikawa lazima akate nyele atinde kwa sababu ameziwiliwa. Fa in uhsirtum famastaysara min alhadi, utafanya tayassar katika wale vitindwa ambao umekwenda navyo wewe, lazima utinde, ukate nyele utinde. Fa in uhsirtum, ikiwa umekingiwizwa au umeziwiliwa. Hapa pia kuna maono mbalimbali ya wanazuoni. Kuna kuziwiliwa kivita, kuna kuziwiliwa kimaradhi, kumetokea maradhi epidemic, mwendao pale mmefika mikati, mmeze kuiharimu mikati, mkaambiwa la, hakungiliki Maka, kuna maradhi. Basi fa in uhsirtum, mutakata nyele, ushavaa ihramu, utakata nyele, utatinda, utarudi. Ikiwa ni hija yako ya faradhi, hujahiji, itakubidi uhiji tena. Ikiwa ni ya sunna ushaipata. Fa in uhsirtum famastaysara min alhadi, utafanya wepesi katika kutinda. Mtume alitinda pale, alikuwa kwa Hudaibia, akakata nyele, akatinda, akarudi zake. Mwaka wa pili ndo kaitwa Umratul Qadha kwenye sharia, akafanya umra ya pili. Wala tahliqu ruusakum, wala musikate nyele zenu, hatta yablugha alhadyu mahilla, mpaka wale wanyama wafike pale zitindwani. Kutinda ni mpaka wale wanyama washafika pale, si kwamba wewe utakata nyele kisha ndo katafute wanyama. Aa, kwanza uwe na wanyama kabisa. Mtume alikwenda na wanyama pale, watu walitukua wanyama kutoka Madina wakasikilia nao. Faman kana minkum maridhan, ikiwa katika nyinyi kuna mgonjwa. Kuna sahaba mmoja ilimshukia huyu kwa sababu alipata tawa wengi sana wakahupuputika, akaambiwa kati nyele, lakini atinde. Faman kana minkum maridhan au bihi adhan min rasi, au anaudhia kwenye uso, kwenye kichwa chake, pengine tawa au ni nini, basi fafidyatun min siyam, atatoa fidia ya chakula. Fidyatun min siyamin, utatakuwa chakula uwape wale maskini wa haramu ya Maka. Yeah. Hata ukiharibu kitu katika ihramu utatoa fafidyatun min siyamin, utawapa. Na hapa ina taabu kule wanazuoni ukiwauliza ukwambia wapelekee hoteli. Nilimuuliza mimi mwanachuoni hasa kwa simu, anaambia tukuwapeleka chakula cha watu sita wapeleke kwenye hoteli kisha watawapa. Nikamwambia sio, moyo wangu haunipi. Mwenye hoteli akiziweka akitotoa
Mwalimu, hapa kwa nini ikawa specifically intajwa kitwa? Kwa nini ikawa specifically intajwa kitwa?
Kwa sababu ilitokea kwa sababu ya mtu alikuwa na tawa wengi, na mara nyingi maridhan huwa ni maradhi mwili mzima. Kitwa yaweza kuwa pengine ni mtu ana ukuju au ana kitu kwenye au mpata wadudu kwenye kitwa, ikawa lazima akate nyele na yeye ni muhrim. Sasa mimi nikatukua ihtiyati, nikaona mana wanawake pale maskini, nikaja katoa kuwapa riali tano tano, niliwapa wawili watatu, basi nilizingirwa na wanawake wengine wanipokonya kwa nguvu, wale wavo ninja wale, fujo, nilijuta. Ni heri kuwapa wale wafanyikazi. Wale wafanyikazi hawana neno, maskini wameletwa kutoka Bangladeshi, wae kwa juani wakifanya kazi na nini, sika wapa wale unsahali. Ukiwapa wale maskini ukutangilia wakakupokonya kwa nguvu, mimi karibu niangushe. Fafidyatun min siyamin au sadaqatin au nusuk, ukafanya ibada ya ziada. Fa idha amintum, ukijiaminisha. Sasa yaingia masala mengine. Faman tamattaa bil umrati ila alhaji, ukafanya tamattu bil umra. Kufanya tamattu ni vipi? Ni kwamba wewe utaingia na kabla hujapita hujafika Maka, kuna mahali huvua nguo zako za kawaida, ukawa wewe ni muhrim. Sasa pale utavaa nguo za ihramu, ni mikati pale, paitwa mikati. Mutateremka muvae nguo zenu. Sasa pale wewe waweza fanya mambo mawili, waweza kunuilia umra peke yake, kwa sababu hija bado, pengine unkwenda tarehe 25 Dhulqada au 26, 27, utakwenda utafanya umra, kisha utavaa nguo zako za kawaida. Ile yaitwa tamattu. Tamattu maanake ni starehe, ni convenient. Ndio faman tamattaa bil umrati ila alhaji, mwenye kufanya tamattu ukafanya umra pamoja na hija, wakati wa hija, lakini umra mbali na hija ni mbali. Ikiwa wewe umefanya tamattu, utaingia Maka. Ukiingia Maka moja kwa moja utakwenda msikitini, utafanya tawafu, utatoka kwenye tawafu utakwenda kufanya sa'i.
Na nguo zako za ihramu. Ukimaliza sai wewe ni kukata nyele, ushamaliza umra. Masaa mawili matatu ushamaliza umra. Lakini hii ina penalty yake. Faman tamattaa bil umrati ila alhaji fama istaysara min alhadi, utatinda kwa kuwa umefanya tamattu. Wengine hufanywa kitu chaitwa ifradi. Mtume pia aliyefundisha watu wafanye ifradi, yeye pia alifanya ifradi, lakini wengine aliwaambia wafanye tamattu. Ifradi ni kwamba aliingia na nguo za ihramu akafanya, akanuilia hija na umra, akafanya umra, kisha asivue nguo zake za ihramu. Baada ya kufanya sai ya umra, aliketi na ile nguo mpaka tarehe 8. Ni kitu cha taabu keti na nguo zile, kama hukuzoea, si kitu cha rahisi. Mimi nilizifanya zote mbili. Ifradi kwangu nilikula kitani. Kwa hivyo faman tamattaa bil umrati ila alhajj famastaysara min alhadi wala tahliqu ruusakum, wala musikate nyele zenu. Famastaysara min alhadi faman lam yajid. Sasa ikiwa huwezi kutinda, si kitu cha rahisi, ni gharama kama riali 100 ngapi? Dola 100 kule ni dola 100, ambapo kwamba watu wengine wamekuja kwa miguu kule. Dini huangalia watu wote umum. Ndio Mwenyezi Mungu akasema faman lam yajid, akitoweza basi fasiyamu thalathati ayamin fil hajj, afunge siku tatu siku zile za hija. Wa sab'atin idha rajatum, na siku 7 baada ya kurudi, ili ndiyo penalty yake. Tilka asharatun kamila, hizo zitakuwa ni siku 10. Dhalika, hilo, liman lam yakun ahluhu hadhiri almasjid alharami, si kwa wale wakazi wa pale Maka, ni wale ambao wako huku waendao kule wakirudi. Yeah. Wattaqullaha, mcheni Mwenyezi Mungu. Waalamu, ni mujue, anna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, shadidul iqab, ni mzito wa kutesa. Lazima mfanye mambo kinamna yake. Hapa tumefundishwa vitu vitatu.
Umetauzwa mambo matatu. Kwanza fasiyamun, ni fasiyamun siku tatu. Pia ni kulisha maskini, kutoa sadaka. Pia au nusuk, au kuchinja.
Maalumu sadaka sadaka tunishereheshe kidogo sadaka yenyewe.
Eh? Chakula
Chakula tu
umpe mtu chakula cha siku basi, toa kama riali 5, riali 5 za kula mtu siku mzima, sio?
basi kuzima, yaani chakula cha asubuhi, cha mchana, cha usiku, mtu mmoja basi, sio ndo
Hawa watu sita.
watu sita, ndo hii sadaka, watu sita, piga hesabu yao asubuhi, mchana, usiku, watu sita.
Wape chakula. Chakula cha siku moja. Alhajju ashhurun ma'lumat. Hija, wallahu wa rasuluhu alam.